Unajua raha ya mbea uulize ile ehe ilikuwaje? Ehe kwa nini? Ndio kidogo umbea unakuona noga
Kwa hiyo
Kwa sisi unatufundisha.
sasa.
Haya, Kaboba anza.
Ehe. Aya, twende sasa. Si kila anayekupigia makofi anakushangilia.
ndo
Ehe, kwa nini umesema hivyo?
Kwa nini
Mwenzangu, si unajua ile sakata ambalo linaendelea sasa hivi
Lipi shoga yangu, mbona uta?
la ili mwanadada Niffer kuchangisha changisha mpaka waziri mkuu akaja akasema kwamba
Yaani hicho unachokisema shoga yangu, wakati mwingine
ulikiona
mpaka Yusko kacheka?
sana shoga yangu, wakati mwingine tupunguze viherehere.
eh?
Viherehere wakati mwingine shoga yangu sio vizuri.
Tena imekuwa
Viherehere kisebengo.
Kuna kiherehere afu kuna kihede mswede.
Kiede msugede mzebu. Ngoja sasa Kaboba.
Kihede mswede
Haya udugu, tuambie kiede mswede kikoje?
kinazidi kiherehere.
Kiede mswede. Kwa hiyo Niffer na kiede mswede.
Maana ana kihede mswede. Unajua kabla hujaendelea sana, ni jambo ambalo upaswi kuendelea kwa sababu limeshaeleweka, usipoteze muda.
Muda. Lakini tujifunze kutokana na mambo.
Ehe, yani ni kwamba we maelezo yale yalikuwa yanatosha, na swali pale mtu tayari anashika kalamu anaanza kushusha pointi.
haya, ngoja nimalize sasa.
Haya, maliza.
Sasa unajua ile baada yeye kutajwa na waziri mkuu, inaonekana kwamba pia alifurahia, kwake ni promo.
Kwake ni promo.
Au silolijua sana usiku wa giza.
Uswe masiala.
Ngoja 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 ngoja.
Na mimi ndo ninakujibu.
Haya, unajua aliandikaje? Simu ni nyingi sana. I am safe and sound, na utaratibu wowote utakaojitokeza nitatoa updates hapa hapa. Sina wasiwasi kabisa, maana nimenyoka na nia yangu ni ya dhati.
Amesnake.
I was born a leader
A leader.
A leader and leaders.
and leaders are never weak. So I was born leader. Nimekuzejiwa shida. Tende. I have a strong army of faith.
Hapo mimi ndio kidogo alipo vinyweleo vilisisimka hapo.
Tulia, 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 tulia.
Ehe.
With me. Na hata serikali inajua my aim was not bad. Sikufuata tu sheria sahihi. So I ban going to stay calm and collected. Najikusanyia utulivu wote ndani yangu na kila jambo litakaa sawa, maana hakuna baya nililolifanya au nililokuwa nataka kufanya.
Apia we.
Hakuishia hapo.
Haki ya Mungu.
Twende. Akasema hivi, kwanza kabisa alhamdulillah, nashukuru sana Allah nimepata kuiona hii siku ya leo.
Nimestirika.
Umesirika nani bwana, jishikilie.
Sasa nashukuru ngajua kastirika.
Watoto wasirike mpaka wewe. Kwangu mimi ni jambo kubwa sana kuona waziri mkuu wa nchi yangu number 4,
Ehe.
Anakutaja.
Utatudadavulia huo number 4. Ehe.
kuona waziri mkuu wa nchi yangu amelitaja jina la hadhara za watu, hadhara ya watu mashuhuri.
Masikini we.
Unasikia? Yuko proud kuona jina lake limetajwa mbele ya waziri, yani mbele ya watu mashuhuri katika nchi yake. Nikasema number 4, it means kwamba ukitoa number 1 Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, anakuja number 2 makamu wa rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr.
Ehe. Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. Samia Suluhu Hassan, Makamu wa Rais
Philip Mpango, Isidore Mpango.
Isidori Mpango
Ukija namba 3 Rais wa Zanzibar na mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi Dr.
wa Zanzibar.
Hussein Ali Mwinyi. Anakuja namba 4, imagine PM, Prime
PM. Na hiyo ngoja kwanza,
Waziri Mkuu,
Minister.
hiyo PM uiseme kwa nidhamu, kwa sababu hata kule ukivuka maji kule wale Wapemba mnazi wanajiita wako PM. Alafu kwenye swala la muda kuna AM na PM.
PM
PM hii uitaje kwa utuvu
sana.
PM, Prime Minister,
Minister Mkuu
minister.
waziri mkuu wa Jamhuri ya
wa Jamhuri, ngoja nikusaidia. Waziri Mkuu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mheshimiwa Kassim Majaliwa Majaliwa.
Muungano wa Tanzania Kassim Majaliwa Majaliwa.
Maliza kabisa, Ruangwa isiguswe.
Isiguswe. Unaambiwa amemtaja Niffer na yuko so proud. Aliendelea kusema sikuwa na waza wala kuliona hilo kama litatokea kabisa, yani sikutegemea kama mambo yatakuwa makubwa hivi, kisa kuchangia pesa za swadaka kwa wahanga, kwa watu kutaka wenyewe bila kulazimishwa.
Ningejua.
Amesema yeye kwake ni ndoto kubwa iliyotumia katika ulimwengu wa roho, kwani anayo nafasi kubwa katika nchi yao, yani nchi yetu hii inayoheshimiwa kuliko kitu chochote nchini.
Nami naipenda sana, naipenda na namuomba Mungu anirudhuku nafasi kubwa kama hii katika maisha yangu kwa namna yoyote ile.
Sasa kuna namna ambavyo inabidi tu wanasema tupite, afu kuna maeneo tusipite, kwa sababu jana tamko lilitoka kutoka kwa Mheshimiwa Waziri Mkuu kwamba huyu binti afanyeje? Akamatwe, sio?
Alitoe maelekezo pia.
Na inaweza sasa kakamatwa, si kama kaujue na kurudi au yupo huko huko.
Nani alitoa wapi?
Yaani manake hili jambo liko mikononi kwa
Kuna muda jana alisoma, alisema ameitikia wito wa Mheshimiwa Waziri na amekuja ameenda kituo cha polisi Dodoma.
sasa Sawa, nisikilize basi ninachotaka kusema binti.
Twende.
Kwa sasa hili jambo limesha kwenda huko kwenye hicho kyombo kia dola, lakini msingi wa yote, kwa nini
Kwanza nikupigie makofi. Umeshamaliza?
Kamaliza. Kwa nini msemo wa sio kila anayekushangilia, anayekupigia makofi anakushangilia unasimama hapo? Ndio tunakuja kwenye hiyo paragraph yake aliposema kwamba amefurahi jina lake kutajwa na waziri mkuu mbele ya hadhara. Ni sawa. Ni sawa kabisa unapotajwa na mtu mkubwa na mtu maarufu, unapotajwa mbele za watu tena kupitia nani na vipaza vya vyombo mbalimbali vikiwepo pale, kamera zikiwepo pale, ni sawa, ni fahari.
Lakini umetajika vipi?
Lakini umetajwa kwenye engo gani?
Gani? Hey! Kababa unakula huli?
Sijafunga mimi, ninakula na sina vidonda vya tumbo mpaka ndimu ninakula.
Twende.
Umetajwa kwenye engo gani?
Asante sana.
Kuna engo ukitajwa unatakiwa kweli ushangilie,
Uji proud,
upige na vigelegele.
ujivune. Si umeelewa vizuri? Maana kuna zamani anakuambia ukisalimiana na kiongozi au mbunge kipindi hicho au waziri nini, mkono wake siku hiyo hunawi.
Unawi.
Kama umeshikana naye mkono hunawi, mkononi umeshikana. Si umeelewa vizuri? Na wewe siku hiyo kama umetajwa, awe sijui na waziri mkuu, awe na mheshimiwa rais, awe na mheshimiwa mbunge na kiongozi yote, inategemea engo uliotajwa mpaka unajivunia. Umetajwa katika mazingira chanya au mazingira hasi. Si umeelewa vizuri? Kwenye jambo lililo zuri lenye faida ambalo watu wanatakiwa waige mfano wako, una haki ya kujivunia, una haki ya kuandika hata kwenye vitabu vyako vya kihistoria
Kabisa.
Na una haki ya kuwasimulia hata wajukuu zako.
Kabisa, kama mie nitakavyokuja kuwasimulia kama mie nitakapokuja kuwasimulia wajukuu zangu.
Yaani wanasema umeacha alama. Sio vizuri? Lakini kuna namna ambavyo ukitajwa au ukizungumziwa,
Tafakuri.
jitafakari kwa makini, jitafakari kwa kina, halafu tafuta namna ya kurudi nyuma na kuanza kujirekebisha.
Tafakuri. Wanasema sikio alizidi?
Alizidi kichwa.
Asante.
Yaani kuna namna ambavyo ukitajwa unatakiwa wewe mwenyewe ujiweke shura, uweke itikafu. Sijui unanielewa?
Sijui unanielewa?
Na ukae ukijua kwenye haya majanga ya kitaifa yanapotokea, ambacho mimi naelewa, hakatazwi mtu kuchanga ama kuchangia, lakini kuna utaratibu wa kufuata. Ili uchangishe lazima upate kibali kutoka serikalini na kutoka panapohusika. Sio, unanielewa? Tunaona michango ipo na huwa inaenda kawaida huko. Wasanii huwa wanaumwa, wanafariki, Steve Nyerere anachangisha huko.
Kabisa.
Ushasikia serikali imeleta mzozo? Kuna namna tena wanachangishana wenyewe wasanii kwa wasanii. Si ndio? Na kweli michango yao inatoka inafika mahali fulani, hayo mengine yanakwenda hivyo kwa sababu wanajua hawa wanachangia wenyewe kwa wenyewe, kwa sababu hata sisi kwenye familia zetu tuna michango tunaiendesha kwenye familia zetu, tunachangishana kupitia simu huko. Lakini ikishafikia jambo ni la kitaifa, serikali ukumbuke ipo Na kupitia ofisi ya waziri mkuu ndipo kitengo cha maafa kipo.
Kabisa. Na
kuna mfuko wa maafa na kuna uratibu wake, nani atasimamia.
wa
Kama eneo lime, kwa mfano kama pale tunaona toka kwa day one mkuu wa mkoa yupo pale na timu yake na timu kutoka ofisi ya waziri mkuu ipo pale.
Ipo pale.
Sio, umeelewa vizuri? Hawa ndio wanaratibu zoezi linaendaje.
Hawa wanaratibu kinahitajika nini, kitapatikanaje na kitakwenda kwa mgao wa utaratibu upi
Kabisa. Kabisa. Na utendaji uko chini ya waziri mkuu.
ya waziri mkuu. Si umeelewa vizuri? Sisi raia tunaendelea kupata ripoti kutoka kwa waziri mkuu, kutoka kwa mkuu wa mkoa na kutoka kwa wahusika na hasa msemaji wa serikali, kwa sababu hili jambo ni la kitaifa.
Kabisa. Kabisa.
Wewe sawa, inawezekana dhamira ilikuwa njema, lakini tunakuja kujiuliza kwanza, picha linaanza, tukio limetokea Kariakoo. Kariakoo iko wapi? Sio ya Lindi, ya Dar es Salaam. Mchangishaji yuko wapi?
Dodoma.
Dodoma. Sio, unanielewa? Hapo ndo Mashaka Shabani wa kwanza anaanzia hapo.
Mashaka Shabani.
Mashaka Shabani. Lakini Mashaka Shabani huyu binti kazoea, kashachangisha changisha sana. Jambo tena mpaka kwenye mitandao ya simu unajua kashawachangisha. Lakini ifika mahali mpaka mitandao yenyewe kuna wakati anapoomba sio ziada sio nini inakuja kushtuka, kwa sababu kuna kiwango ambacho kikifanyika alafu kikafanyika katika mazingira mengine tena ikaongezeka, wanaingia hatiani.
Kabisa.
Si unanielewa vizuri? Sasa cha kujifunza ni kwamba kwanza tupunguze kiherehere.
Kihede mswede.
Kihede mswede kipungue. Tunataka umaarufu, tunataka maisha yaende. Lakini kihede mswede kikikuzidi kimo, kinakuingiza kwenye shimo.
Kabisa. Kihede mswede kikikuzidi kimo, unaingiza kwenye shimo.
Kinakuingiza kwenye shimo. Si unaelewa vizuri? Halafu sasa unapigwa marufuku kuchangisha na unaelezwa utaratibu uko hivi, unaanza na wewe kujibu. Baba kasema na wewe unasema.
Na mimi nasema nataka kuonesha
Mwenye nyumba kasema na wewe unajibu ukiuliza mimi nyumba yangu iko mfukoni kwangu.
nataka kuonesha wafuasi wangu kwamba mimi nina nguvu.
Wafuasi wangu. Kwa hiyo kwanza alichokifanya kwanza ni kutaka huruma ya watu. Kumbuka hao watakao kuhurumia sasa hivi kwenye mitandao ndo hao baadaye wanakugeuka. Watu wa kwenye mitandao sio watu hata kidogo.
Ala. Ndio tunaporudi kusema wanaokushangilia
Ndio watakao kusomea hao.
Wanaokuzomea.
Sio umeelewa vizuri?
na sio kila anayekupigia.
Kwenye ndio sio kila anakupiga makofi anakushangilia, mwingine anakupigia makofi umalize kuongea kwa sababu unamkera.
Asante kabisa.
Tunaelewana vizuri? Mimi nilikuwa napasubiri hapo, ngoja nikae vizuri kwanza.
Kaa vizuri Kaboma. Tukuletee maji.
Ukae ukijua, ukae ukijua. Mkubwa akishakwambia kaa chini, hebu kaa chini kwanza.
Wea, sana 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 sana.
Ana maana yake. Hasa nikae chini mimi mbele nisione. Pengine anakuambia kaa chini, kuna mazingira yako yameshaharibika.
Ila watoto wa sasa hivi
Awe tena ndo unasimamia kucha. Sasa mimi nisione huko mbele. Unaanza kubishana.
kaa chini.
Kaa chini. Alafu mengine atafuata, kwa nini nimekwambia ukae chini? Si unaelewa vizuri? Mkubwa akikwambia mwiko.